Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tupo na Uchebe Online. Habari yako bro?
Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Tumemaliza mchezo salama, tumepata matokeo ya 1-1, lakini tumevuna pointi moja, sio haba.
Mchezo wa leo unauonaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo usiku wa leo mnyama amefanikiwa kutoa draw mchezo? Unauzungumziaje mchezo kifupi?
Mchezo kama mwanzo nilisema mchezo leo utakuwa ni mgumu kwa sababu unaenda kukutana na Azam, Azam ambayo iko juu naye mpaka saizi kiwastani wa pointi Azam alikuwa na pointi 31, sisi tulikuwa na pointi 29. Kwa hiyo ni lazima mchezo huu tungemfunga Azam basi tungemwasha kwa pointi 2, lakini na sisi tungekuwa na mchezo mmoja mbele yake. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya pointi alizokuwa nazo Azam pamoja na Simba, leo mchezo lazima ungekuwa Azam amekuja kwa roho na mili yake yote ili aweze kupata ushindi, ili aweze kumpita Simba Sports Club aende katika nafasi yake ya pili, ajihakikishie hata kama Simba atamaliza mchezo wake wa kiporo, basi ajihakikishie Azam amekaa nafasi ya pili. Kwa hiyo mwanzo wa mchezo sisi wenyewe mashabiki ambao tunajua mpira tulijua tunaenda kukutana na timu ya aina gani, tulijua mpira utakuwa wa aina gani. Kwa hiyo kilichofanyika uwanjani, kila mshabiki ambaye amekiona amejua kama kweli tumekwenda kucheza na timu ambayo ikicheza na sisi inakuwa inatukazia, lakini wakicheza na majirani zetu wanakuwa sio Azam ambayo inaocheza na Simba. Lakini hii yote inatufanya sisi wachezaji wetu, lakini pia inatufanya timu yetu kuimarika. Unapokamiwa na timu kama hizi, wanapofanya ukweli kucheza na Simba kwa timu kama hizi, zinatusaidia mbele ya safari, na ndio maana Simba kimataifa anafanya vizuri. Hao wanaoachiana kimataifa unawaona wanafanya nini? Wanabaki nyumbani. Hata watoto ukiwalea nyumbani, kama utamchukua mtoto wa jamaa yako na mtoto wako mwenyewe uliomzaa, malezi utakaowalea, kama utampendelea sana mtoto wako na yule mtoto ambaye ulimchukua kwa jirani utamminya katika maisha, basi yule wa jirani anaweza akatoka, yule wako wewe anaweza akabaki katika maisha. Kwa hiyo ndio mpira wetu. Azam wanapocheza na Simba wanakuwa sio Azam ile wanaocheza na Yanga. Kwa hiyo yote na yote mchezo umekuwa mzuri, lakini ukubwa wa timu, ukubwa wa wachezaji, sisi katika vilabu vyote hapa Tanzania ndio timu pekee ambayo ina quality ya wachezaji wakubwa. Huwezi kukuta mchezaji kama Clatous Chota Chama katika ligi katika timu nyingine, lakini huwezi kukuta beki kama Hussein Shabalala katika vikosi vingine. Pia huwezi kukuta mchezaji kama Bakar Sarr katika timu zingine. Leo tumeamua performance ya timu yetu ya Simba, uwezo wa wachezaji wetu wa Simba umeenda kuamua matokeo. Isipokuwa coach referee ameweza kwenda kutaka matokeo yake yale, na lengo lake sisi tufungwe, lakini kama timu imecheza vizuri, wachezaji wamejituma. Leo muangalie Chama, alikuwa anahangaika kushoto kulia, anarudi nyuma, anachukua mipira anapeleka mbele. Ukimwangalia Bakar Sarr amejituma vizuri, ukimwangalia Kennedy Juma alipoingia ametulia, ameweza kucheza. Ukimwangalia Ayubu amecheza vizuri, ameokoa magoli mawili ya wazi. Kwa hiyo kila mchezaji leo amecheza vizuri, lakini sio kucheza vizuri tu, ndio viwango vyao vya uchezaji. Kwa hiyo wale wanaolalamika kama sisi tumepata draw, tumepata goli 1-1 Azam tumevuna pointi moja, tuachie na malalamiko yao, lakini sisi tusonge mbele na timu yetu. Tunaamini mwisho wa ligi watakuja kuweka vichwa vyao nyuma. Mpaka saizi tuna ngao ya jamii ambao ndio mafanikio tunaoenda nayo. Kwa hiyo bado vikombe viwili. Tunakipambania kikombe cha NBC, lakini pia tunaenda kukipambania kikombe cha FA. Lakini pia tuna jukumu zito, tuna kazi mzito tuliotumwa na taifa kwenda kuipambania taifa letu katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hili ndio jukumu ambalo serikali pamoja na TFF wametutwika sisi. Kwa hiyo tunapocheza mpira kama na Azam, huwa tunacheza kwa akili nyingi ili kwenda kucheza na timu kubwa kama ASEC, kama Al Ahly, kama Mamelodi. Kwa hiyo sisi hatuchezi mpira kwa kufurahisha watu tu au hatuchezi mpira kwa kuangalia wenzetu. Sisi tunacheza mpira katika performance yetu, tunacheza mpira wa akili. Simba huwa anacheza mpira wa akili. Simba hachezi mpira wa kukimbizana kimbizana. Unajua mpira wa kukimbizana unaweza ukaleta madhara katika baadhi ya wachezaji. Si watu tunapozesha mpira, tunacheza mpira pasi unakwenda, yani mpira wa kufundishwa. Leo tumeona Benchika na vijana wake wamecheza mpira vizuri, lakini pia performance ya wachezaji ni wazuri. Tumeenda kuamua matokeo. Namshukuru sana goalkeeper wangu Ayubu, pia namshukuru sana Chama Clatous Chota Chama, ni kiungo bora katika miaka 7 Afrika Mashariki hajawahi kutokea mchezaji kama huyu.